Huko nikae na nitakaa, mchunge nyumbani, lakini kukiumana mnipigie simu nirudi, lakini nitakaa, mchunge boma. Mtachunga boma? Mtachunga boma? Chunge boma vizuri. Ya pili niseme huyu William Ruto tunataka kumtoa, na tumepanga na imekamilika, na mwenyewe anajua. Ameshauriwa na watafiti ya kwamba mambo yake imeharibika, amekataliwa kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Ameambiwa ile njia tu moja anaweza rudi ni akigawa hii kura ya Mlima Kenya, kwa sababu hii kura ni karibu milioni 8 ambaye imeamua kumfukuza. Ikiunganishwa na Wakenya wengine tutamshinda round 1. So ameambiwa ajaribu agawanye mlima ndio tuende runoff, ndio tukienda runoff ahonge wale watashindwa, awalete pande yake. Kwa hivyo ndio aende round 1, the mountain must be one, na lazima mlima iweke kura yote kwa kikapu moja. Na minister anaitwa Ruku anawaambia wagawe Mount Kenya West East waitoe kwa mlima. Hapa Mount Kenya West ametengeneza tu chama tu wheelbarrow ya kudanganya watu, ndio agawe kura hii ya Mount Kenya West na wale wagawe. So nimekuwa nikitembea, jana nilikuwa Embu na iko sawa. Wazee wa Embu wamekataa, wamesema wameitwa na Kindiki, wameambiwa wazee tusaidie kugawa mlima. Wazee wanasema tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja, ni kuleta jamii pamoja, na wazee hawezi kubali kugawa mlima. Hapa Mount Kenya West hizo vyama zimeletwa ambaye ni za Ruto, anajificha, watu wanaelewa na wenyewe wananiambia haitawezekana. In fact, we are doing very well. Ruto akijaribu kugawa mlima, sisi napanua mlima. Tumeleta sasa Lower Eastern, Wakamba, Wataita, Wataveta mpaka Mombasa. Imekuwa Mount Kenya South, imekuja kuungana na mlima. Kesho niko na watu kutoka Isiolo, Marsabit, tusukume hiyo ni Mount Kenya North. Sasa hii mlima imekuwa kubwa sana, na kwa hivyo tutafaulu, msikuwe na wasiwasi hata kidogo, hata kidogo, msikuwe na wasiwasi. Finally, nimeona Ruto amekuwa ameita gazeti ya Nation, iko headline leo, analia ati Uhuru Kenyatta amekataa kufanya handshake na yeye, analia sana. Na Uhuru Kenyatta is right, and I want to commend my elder brother President Uhuru Kenyatta. Wewe ukifanya handshake na William Ruto, you will be an accomplice to the crimes he has committed in Kenya. Ile wizi yote ya mali ya umma, by agreeing to handshake him and work with him, you will be an accomplice. Na kwa hivyo umefanya mzuri kukataa. Tena huyu ako na damu ya Gen Z kwa mkono yake. Ukikubali handshake na yeye, hiyo damu kwa mkono yake ya Gen Z itakuja kwako Rais Uhuru Kenyatta. Number 2, wewe William Ruto unatafuta Uhuru kwa nyumba yake Ichaweri, unaenda Caledonia, lakini saa ile unajifanya unamtafuta, umetuma Faruku na Sudi na watu ya ODM kutukana Uhuru Kenyatta. You pretend to be looking for him, but you are sending people to abuse him. Tangu uunde serikali umehangaisha Uhuru. Allowances ya staff yake na askari umekataa kumlipa. President's Retirement Benefits bill inasema abadilishiwe magari after every 4 years. Ulipatia Uhuru Kenyatta magari mzee, ina shida ikikwama kwa barabara. Umesema asipewe magari. Security ya watoto wake na yake ulipunguza. Ulipunguza mpaka ya Mama Ngina Kenyatta. Ulikuwa umemtumia KRA inamuhangaisha biashara zake. So you are pretending That you want Uhuru Kenyatta to help you to destabilize government. At the same time you are persecuting President Uhuru Kenyatta. So tumemwambia President Uhuru Kenyatta, kaa ngumu. Leo nimetuma wazee asubuhi, respected elders, nimwambia tafuta Uhuru Kenyatta kwa sababu labda nitaondoka na sitapata nafasi ya kumuona. Mwambie wazee, mwambie usifanye handshake na huyu Ruto kwa sababu unaweza pata shida. Raila Odinga alifanya handshake na Moi, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Kibaki, hakupata shida. Raila Odinga akafanya handshake na Uhuru, hakupata shida. Amekuja amefanya handshake na Ruto, baada ya mwaka moja amekufa. Sasa Uhuru Kenyatta, wewe ni mtoto wetu, tunakuhitaji. Na huyu Raila tumejaribu kuuliza aliuawa na nini, hatupewi sababu. There are things that needs to be investigated. Ruto alikuwa amesema ataretire permanently in Bondo and he is retired permanently. Sisi hatutaki mtoto wetu Uhuru Kenyatta apate shida, tunataka aketi vile yako, na Wakenya hawataki hiyo maneno. Ndio uliona wiki 2 iliyopita Ruto alikuwa amepanga Vision 2060 ataje Uhuru bila kumuuliza, na mimi nikaona atapaka Uhuru matope, ndio nikatangaza mapema, akawacha hiyo maneno. Hakuwa ameuliza Uhuru Kenyatta, alitaka kuweka jina yake kwa Vision 2060 ampake matope. Na kwa sababu mimi nimekuwa mlinzi ya Uhuru Kenyatta na mtetezi wake wa hali ya juu, nikaona huyu akitaja Uhuru wetu atampaka matope. Nikatangaza mapema, akaondoa jina yake. Hata ile 2060 akabadilisha jina akaita Beyond 2030, but it is still the same thing. So mimi nasema wewe William Ruto, hapana lia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not the cause of your problems. Wewe mwenyewe you destabilized your own government. You are the first president in the world to destabilize his own government. Mimi nilijaribu kukusaidia. I sat you down for 4 hours. I tried to advise you that the way you are going, you are undermining your own government and you are destabilizing your own administration. You could not listen to me. You are very arrogant. You said you have a lot of money, you have power, you have everything. I told you you are wrong. I tried to tell you. Nikakwambia hii ODM, they are giving you a rope long enough to hang yourself. They say they'll assist you to destabilize your own administration. Today, they are holding you hostage. They are blackmailing you, demanding running mate, demanding this, demanding that. I warned you, I told you. And when I tried to talk to Ruto, he could not listen. Nikatafuta Felix Koskei, head of public service. Nikamuuliza, why is the president destroying his own government? Why is he on a mission to destabilize his own government? Nikamwambia kwenda umuongeleshe kama mtu ya nyumbani and the head of public service. Akaenda akamuongelesha. Ruto akanitafuta akanitukana. Why are you sending Felix to me? Huyo ni nani kwangu? Nikawachana na hiyo maneno. Nikatafuta wajumbe wa Kalenjin wale wamekomaa wakiongozwa by the late Cheptumo, the senator for Baringo. Karibu 16 leaders from the Kalenjin.